Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na mikoa jirani kwa maana ya kusini na kaskazini, Waislamu wote na wasio Waislamu ambao na wao wana hamu ya kusikia sauti ya Qur'ani. Kama tunavyojua kwamba tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, kesho tarehe 24 tukiamka tukiwa hai, tutakuwa na tukio moja kubwa la mashindano ya Qur'ani kwa vijana wetu kwenye viwanja hivi vya Amani. Nachoweza kukisema kwenye jambo hili ni kwamba niwahakikishie tu kama nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, mkoa huu utakuwa na amani na utulivu kabisa, tukiamini kwamba ulinzi maeneo yote yatakuwepo, na hasa tukihakikisha kwamba kuna mambo ya khairati kesho tutakuwa tunayaona, tunayashuhudia kutoka kwa vipaji vya vijana wetu mbalimbali watakaoshindana ndani ya Afrika hii, yakiwa tukio hili kubwa muhimu linafanyika Zanzibar. Kwa hiyo nimesema niwahakikishie hilo na niwakaribishe ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, lakini kwa msisitizo tu pia na mimi niungane na wenzangu kwamba nafasi hii tunayoipata hususan kwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi mtukufu. Moja tunalipwa kwa 10. Kwa hiyo wito wangu wananchi, kesho tuache mabao, tuache karata, tuache michezo ya kipuuzi puuzi, tuje tuwasikilize vijana wetu, na tukijua kwamba kusoma Qur'ani ni faradhi kwa Muislamu mwanamme na mwanamke, lakini thawabu za mwenye kusoma na mwenye kusikiliza, manake kama ni max kesho unapata we bila kufanya mtihani, kazi yako ni kusikiliza tu. Naomba na mie nikiwa kiongozi wa serikali ambaye na mimi nina dhima pia nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu, nimeomba Waislamu wote wana wa mkoa Mjini Magharibi niyaseme haya, na kwa ushahidi kwamba naamini kesho tutakuja tutapata nafasi ya kujifunza. Wapo wengine wanaotamani kujifunza asome ama tajwidi ama tartili, tategemea kesho kuna mashindano ya type gani, lakini ni mashindano ya Qur'an. Wananchi wote nitoe wito, kesho tuujaze uwanja wa Amani kusikiliza vipaji vya vijana wetu, na tukizingatia Wazanzibari na Watanzania, kesho tuna vijana wetu ambao wanashiriki, wakishiriki kushindana na mataifa mengine ya nje. Tusiwe tunaujaza uwanja huu kwa ajili ya mipira tu. Kesho tuje tuujaze uwanja kwa kusikiliza Qur'ani na tukiwaombea vijana wetu wanaopeperusha bendera zetu ya Zanzibar na ile ya Tanzania. Tunawashuhudia sote tukiwa mashahidi, sio tukatizame TV nyumbani. Kesho tuje uwanja wa Amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni fursa nzuri kwa Waislamu Zanzibar kesho insha Allahu taala watapomiminika katika viwanja vya Amani kwa ajili ya mashindano makubwa ya Afrika Mashariki. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nami kuniwafikisha kwamba tuko Zanzibar sasa kwa ajili ya mashindano haya. Ofisi ya Mufti ya Zanzibar Sheikh Saleh Kaabi na taasisi ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar chini ya Sheikh Maalim Suleiman pamoja na Manahil Al-Irfan, kwa pamoja tunawaalika Waislamu wa Zanzibar katika mashindano makubwa ambayo yatafanyika katika viwanja vya Amani kesho insha Allahu Taala tarehe 24 siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi. Waislamu wa Zanzibar watamiminika katika viwanja hivi vya Amani wakiongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia marais wastaafu mzee wetu Ali Mohamed Shein, mzee wetu Amani Abedi Karume, mzee Balozi Sefu Idi, makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, mawaziri, mashekhe mbalimbali watahudhuria kujumuika katika jambo hili kubwa ambalo Waislamu wa Zanzibar wameliandaa. Kwa hiyo ni fursa nzuri, asibaki mtu. Chukua familia yako, chukua familia yako saa 1 asubuhi, ratiba mpaka saa 6 imekwisha malizika. Ingia katika viwanja, milango itakuwa wazi na hakuna kiingilio.
Kiingilio ni bure kabisa. Jitahidi, chukua familia yako ushiriki katika mashindano haya makubwa ambayo hayajapata kutokea katika kiwango hiki katika uwanja wa Amani insha Allahu taala. Kesho mimi nitaungana na wewe, tutashirikiana pamoja katika jambo hili kubwa. Watoto wetu kutoka nchi 12 duniani watashiriki kwenye mashindano haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo tukawa katika hali ya uzima na salama. Ndugu waandishi wa habari, tumekuiteni muda huu kwa lengo na madhumuni ya jambo kubwa ambalo linafanyika au linakwenda kufanyika katika nchi yetu hii, na jambo lenyewe ni mashindano ya Qur'an ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye mwenye kusoma Qur'ani na yeye akawafundisha wengine. Kwa hivyo watoto wetu hawa ambao wamefundishwa Qur'ani, wamehitimu vizuri na wamehifadhi vizuri, kama ilivyokwisha kuelezwa, nchi zaidi ya 12 na tayari wameshafika hapa Zanzibar kwa ajili ya shughuli hiyo kubwa sana. Katika nchi yetu hii ni mara ya kwanza kuwa na mashindano ya aina hii na ni mashindano ya kipekee kabisa, na kama ilivyokwisha kuelezwa, mgeni rasmi katika shughuli hii anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hivyo nitoe mwaliko ofisi ya Mufti wa Zanzibar, kwa sababu misikiti yote iko chini ya ofisi ya Mufti na madrasa zote ziko chini ya ofisi ya Mufti. Halikadhalika pamoja na jumuiya mbalimbali za Kiislamu tunatoa mwaliko rasmi, tumeshaeleza huko nyuma, lakini sasa tunawaomba kwa heshima na taadhima, kesho siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima inshallah, tunawaomba maimamu wa misikiti yote wahudhurie katika shughuli hii. Tunawaomba wanafunzi wa madrasa zote wahudhurie katika shughuli hii. Tunaziomba jumuiya zote zihudhurie katika shughuli hii mapema. Na bahati nzuri shughuli hii hakutakuwa na kadi wala hakutakuwa na kiingilio kwamba mpaka utoe kitu fulani ndio uweze kuingia. Kwa hivyo tunawaomba na wananchi wote kwa ujumla tushirikiane katika jambo hili kubwa ambalo ndani yake Qur'ani hii itasomwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa hiyo Qur'ani. Bila shaka jambo hili na Qur'ani hii ikisomwa litaleta baraka kubwa sana katika nchi yetu, neema zitapatikana kwa zaidi, ardhi itapata rutuba nzuri na mimea itastawi vizuri na hali zitakuwa nzuri, kwa sababu na maradhi pia yatapungua na kuondoka kabisa kwa sababu ya jambo hili ambalo linakwenda kufanyika kesho. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja, mimi na wewe, wewe na sisi tushirikiane ili jambo hili tuweze kulifanya kwa pamoja.